Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam, wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa halukum?
Alhamdulillah khair, wa kaifa anta Sheikh?
Tayyib, alhamdulillah. Khair. Jana tulishia kwenye 317, yani tulishia 16 kwa sababu niliweka alama mahala naona kama ni hadithi tulikuwa tumeshaisoma.
Hadithi yetu ya leo, raghima anfu mriin idha hayana. Barakallahu.
Ndio 17, mashallah. Tayyib. Naam, waheshimiwa wapendwa, wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa malaika na waumini, enyi wenye kuhudumu Waislamu na wenye kupeleka mbele na kuunawirisha Uislamu katika shughuli zenu ambazo mnajitahidi kuwa nazo kila mara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yaliqu bijalalihi wa judihi wa ihsanihi, wa usalli wa usallim ala habibina wa habibi rahmani Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah mlezi mwenye kuendesha maisha ya viumbe vyote. Yeye anastahiki kila sifa kamilifu kwa hisani yake, kwa wema wake, kwa mapenzi yake kwa viumbe vyake. Na rehema na amani zimwendee mpenzi wetu na mpenzi wake, kiongozi ambaye alitimiza amana kikamilifu, Mtume Muhammad, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema na Waislamu wote wanaojitahidi kumwigiza kwa mwendo mwema, kwa subira, kwa juhudi nyingi hadi kufa kwao. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie na sisi pamoja na udhaifu wetu, lakini nia zetu zinatamani kutenda matendo kama yale yale walitenda wale waliotajwa na wanatajwa hadi siku ya Kiyama kwa kuombewa dua, radhiyallahu anhum. Allah aliwaridhia masahaba wanamume kwa wanawake, kwa sababu wao pia walimridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Hadi kuna maneno yanasemwa sana na wale yalikuwa yanasemwa sana na masahaba na wacha Mungu waliokuja baada yao, raditu billahi rabba. Mtume sallama aliyatumia hayo, ninamridhia toka nimepata akili na nimepata imani, nilikwisha kumridhia Allah kuwa ndiye Bwana wangu, mwendesha maisha yangu, hakuna mwingine, hakuna jini wala jabari wala shetani wala mwanadamu wala nani. Hata wale unaowatumikia baada ya kutumika wanakupa mshahara, ile ni riziki yako Allah kapitishia kwa wale, sio wale ndio wamekupa. Au kheri zozote zile zinazomfikia mwanadamu, kullu min indi rabbil alamin, zote zinatoka kwa Allah Bwana wa viumbe vyote. Hiyo ndio imani yetu sisi Waislamu, wala hatutetereki kupata na kukosa kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Rehma na amani pia zimwendee huyu alituambia raditu billahi rabba wa bilislami dina, na nimeridhia Uislamu ndio mila yangu, sina mila nyingine. Sijui ngoma za kina babu, sijui kutembelea makaburi ya wakina shangazi, sijui kuna kutambikia tambikia, hakuna katika Uislamu, hamna hayo mambo. Ukisilimu unafuta kabisa mambo yote ya wanadamu, unabaki na yale ya Allah na yale ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na yale waulama wetu wacha Mungu watukufu walifasiri wakapatia katika kujitahidi kwao. Wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyan wa rasula, na huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tulikwisha ridhia kwamba ni nabii wa Allah na ni mjumbe wa Allah na ndiye mwalimu wetu wa ulimwengu mzima. Kwa hiyo haya ni matamko lazima kila mara tuyakumbuke, tuyatamke na yatoke katika nyoyo zetu, kwa sababu tukiwa na ikhlasi, imani, itikadi, yani ihsani, tukawa na wema kabisa, tofauti ya sisi na wale waliokwisha tangulia ni muda tu kidogo, ni muda kidogo tu tunaishi, tutaondoka, kisha baadaye tunakwenda kukutana na wale, kama alivyokuwa anasema Bilali radhiallahu anhu, anaumwa anaumwa, anatonga anatonga, wanamwambia wewe bana, huachi kutonga, anamwambia kesho kesho inshallah tunakwenda kukutana na Muhammad, tunakutana na al-ahibba, wapenzi wa sana, Muhammadan wa sahba, Muhammad na masahaba wake huko mbele, huko akhera. Kwa hiyo kufa sisi hakututishi wala hatutetereki. Kila anayempenda Allah subhanahu wa ta'ala asitamani kufa, lakini awe na nia moyoni mwake, ya Rabbi, ningeitwa mapema, natamani kukuona Mola wangu. Naam, tunaendelea na sifa, heshima, hadhi za wazazi na ndugu. Imamu An-Nawawi rahimahullah taala alimwaga hadithi nyingi hapa, hadithi nyingi mashallah, tena matamko tofauti tofauti. Kuna mara kuna matamko mapya mapya yanarudi katika mtiririko wa hadithi, lakini kuna neno lipya limeingia katika hadithi. Kwa hiyo wasomaji na wafuatiliaji, hapa hakuna kuchoka tukiwa tunamsikia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sauti ni zetu, lakini maneno si yetu, si yetu. Tunataraji na sisi tuwe katika watu wema duniani na akhera. Hadithi ya 317 zimefuatana hadithi nyingi sana kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu mpaka kwa hii ni wa anhu, vile vile kwake yeye Abu Huraira radhiallahu anhu nabii sallallahu alaihi wasallam qal raghima anfun raghima anfu thumma raghima anfu thumma raghima anfu man adraka abawaihi inda alkibari ahaduhuma au kilayhima falam yadkhul aljannata, rawahu Muslim. Raghima katika tabia za Waarabu ni tamko limefasiriwa tafsiri nyingi sana, lakini sana sana ni masikitiko kwa yule ambaye alionana na wazazi wake katika uzee wao hakupata pepo kwa ajili ya kuwahudumia. Hivi ndivyo Maana inatuambia raghima anf, maanake arraghmu ni kama mnavyoona wakati mwingine mtu anaambiwa wewe pana pata hasara, na ni wakati mtu ametia pua katika udongo uliochanganywa na mchanga kwa ajili ya udhalili. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mara tatu, kadhalilika huyo, kadhalilika, kadhalilika, kisha kadhalilika. Nani ya Rasulullah? Man adraka abawaihi inda alkibari, atakayewapata na kuwadiriki wazazi wake wawili katika uzee wao. Ahaduhuma, maanake mmoja katika wale wazazi, au kilahuma. Maanake kitabu changu kinaandika kilahima, nimeshtuka nikasema ahaduhuma alafu kilahima. Kuna kuwa makosa wakati mwingine ya kuandika ni kilahuma bana, kwa sababu ni vile vile inafuatana na dhamma kulingana na ahaduhuma au kilahuma. Katika lugha ya Kiarabu lazima kuwe tansiq ya maneno ya kutana, yafuatane vizuri, dhamma dhamma, ni mubtada au ni mafuulu mafuulu, vyote vinafuatana. Falam yadkhul aljanna, hiyo ni moja katika hasara. Sawa, katika kuwapenda na kuwahudumia wazazi wetu wawili, muna mlolongo wa faida. Kila alimu alijitahidi kuzichukua zile aya zinazungumzia walidaini, wazazi wawili, na zile hadithi, basi kila mmoja akaweka fadail na khasair. Fadail maanake matendo yatakayokufanya wewe utakapowahudumia wazazi wako wawili kufanikiwa, mafanikio, kheri, kheri nyingi sana, kila moja kutokana na upeo, nguvu za kutaamali, za kufikiri, aliandika maneno na wengine wakaandika mengine. Kwa hiyo tutakapomsikia mtu au kumuona mtu, kumjua mtu anakwenda kinyume na haya, tafadhalini tumnasihi, kwa sababu akikosea hapa, manake atakuwa amempinga Allah subhanahu wa ta'ala, amempinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amepinga fitra. Fitra maanake maumbile ya kiasili ya mtu mwenye akili salimu, mwenye tabia timamu, hawezi kuwakosea wazazi wake hata wakimpiga, wakimtukana. Lakini haya tusiyasomi hivi hivi, lazima kama wazazi tuwatengeneze watoto watakaokuja kwa rehma za Allah. Anasema kwa rehma za Allah, sio kila mzazi hata akijitahidi kulea anaweza kufanikiwa. Tunaona katika Qur'ani Nuhu alayhi salatu wasalam kalea, lakini mwanae kamkatalia kabisa, akafa kafiri. Na huyu huenda ndiye angelikuja kuwa mtoto mwema wa kuendelea na muombea mzazi wake, na mzazi akiwa akhera, mtaji wa mzazi. Jamaa yangu mmoja Mkongomani kule Bujumbura alikuwa ananiambia, tunazaa bwana sisi Waafrika, utajiri wetu ni watoto, kwa kutaraji kwamba mtoto akishakuwa akapata na wazazi wamezeeka hawana nguvu tena, watasaidiwa na watoto. Lakini bwana, sisi tumeona na wengine pengine wanaishi hayo, jamaa zetu karibu karibu sana, watoto hawana habari na wazazi, ila aliyerehemiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tuzae, tulee, tusitegemei kwamba hawa watatufaa. Kwa sababu katika aya kuna wakati Allah amesema kwamba Miongoni maadui zenu watoto na wake zenu. Alafu kitu kingine cha tatu, mali zenu. Kwa hiyo ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaona hatari kubwa sana, anasema hivi na yeye hakuwadiriki wazazi wake vizuri. Je, angelikuwa amediriki mzee Abdillahi na bibi Amina katika kukuzwa na kulelewa nao, angewafanyia wema gani, kiasi gani? Ungekuwa ni mfano mkubwa sana katika ulimwengu mzima, kinyume na maneno haya tu. Kwa hiyo Imam Muslimu rahimahullahu taala ndiye katusahihishia maneno haya matakatifu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya 318, wa anhu vile vile, wa anhu radiyallahu anhu anna rajulan qala ya Rasulallahi inna li qarabatan asiluhum wa yaqta'uni wa uhsinu ilayhim wa yusi'una ilayya wa ahlumu anhum wa yajhaluna alayya faqal la in kunta kama qulta fakaannama tusifuhum almalla wala yazalu ma'aka min Allahi dhahirun alayhim ma dumta ala dhalika. Hadithi hii vile vile kutoka kwa Abu Hurairah radhiallahu anhu, jamaa mmoja alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qala ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, hakika inna li qarabatan, hakika mimi nao watu wa karibu yangu sana, damu, lakini wana tabia ngumu ya Rasulullah, wana tabia mbaya. Vipi? Aswiluhum, ninajitahidi kuwa rafiki yao, kuwa mpenzi wao, naungana na wao katika mambo mazito na mepesi, starehe na taabu, lakini wao wananikata, hawataki kushirikiana na mimi katika yale yanayonipata mimi, ikiwa ni misiba au misukosuko. Kuna watu wako hivyo tena, wanakwenda wanakaa vikao kabisa, tumsusie jamaa, kosa gani? Utakuta ngani wivu, basi husda, hivyo amepata kitu wao hawajajaliwa kupata. Mimi nilikuwa nampenda bi mkubwa mmoja, alikuwa anamwambia kakake alikuwa presidenti wa benki fulani huko London, akakusanya mapesa kisha kateremka Dar es Salaam, akawabosi majumba Msasani na hivi. Dadake mmoja anachangia baba, siku moja alikuwa na shida, akamwambia kaka nisaidie. Sijui alimwambia maneno gani hayakumridhisha dada yake. Yule dada akamwambia, aliyekupa ndiye aliyeninyima. Yule jamaa akainama akasikia uzito, neno mzigo, aliyenipa ndiye aliyemnyima, kwa maana anaweza kuninyima na mimi wakanyang'anya. Dada, njoo njoo njoo, basi basi, samahani. Pale pale akamnunulia nyumba Dar es Salaam, yani akampoza kabisa mpaka dada akaridhika. Yani nyoyo zinahitajia kuwa hivi. Si watu wa mbali, mimi ni wale wa karibu kabisa, ninajua habari zao, si habari za kutunga.
Basi ninapowaunga wao wananikata, wa uhsinu ilaihim, nikiwatendea wema napata majibu kutoka kwao, wayusiuna ilayya, wananifanyia unyonge. Wa ahlamu anhum, ninawawaza sana, nawafikiri sana, nawafikiria sana hadi ndotoni, lakini wao wala hawanijui wala hawanikumbuki. Faqala, Mtume saa sallam akamjibu akamwambia, la in kunta kama qulta, ikiwa ndivyo unavyosema ndivyo ulivyo, basi fakaannama tasifuhumul malla, naona ni kama unawalisha jivu la moto. Yani wema wake yeye kwao ni mtihani, lakini wao hawajui. Unajua kula jivu la moto dalila vipi? Hatari sana, unaungua. Ni kama anawaunguza wale, kwa kuwa yeye anawatendea wema, wao wanamrudishia uovu. Kwa hiyo Mtume sala sallam akampa guarantee, akamwambia wala yazalu ma'aka min Allahi dhahirun alaihim. Ndio maana Waislamu tusiachi wema, usithubutu kabisa kuacha wema kwa sababu umefanyiwa unyonge na labda yule utampuuza yule, wanasema mwizi wa fadhila, yule mkosa wema, unamwacha na ulemavu wake, lakini uendelee na watu wengine ambao hujawatendea wema na wala hawajakutendea uovu, hawajakudhulumu. Usikosi wanadamu wote namna moja. No, hapana. Allah ameweka katika waja wake siri nyingi sana. Kuna wale utaanza nao vibaya, kumbe mwishoni kule Allah amewatayarisha watakutendea wema. Na kuna wale unaanza nao vizuri, unasema mashallah, nikiwa na shida na watu, ghafla kulubi zinageuka geuka, nyoyo zinageuka, wanakuwa wabaya mwishoni. Na kuna wale unawatendea wema wanaukumbuka, hawausahau wema, hauozi. Pengine watakosa wema wa vitu, uwezo, lakini watakuwa na mapenzi na wewe moyoni, katika nyoyo zao. Kwa hiyo afadhali yule asiyekupa vitu lakini amekuepusha na shari zake. Sijui kama nimefahamika hapa. Wakati mwingine maneno yanakuwa magumu kuyafahamu. Ambaye hakunifahamu aniandikie hapa, unasemaje hapo ustadhi? Unajua wanadamu wako sampuli nyingi. Kwa hiyo afadhali kama hakukupa vyake, basi akuepushe na shari zake, asikuingize katika matatizo yake. Kwa Mtume sasa akamwambia, basi wewe unao msaada kutoka kwa Allah, dhahir, unao ushindi kutoka kwa Allah, alaihim, dhidi yao, unawashinda hishma kwa Allah, unawashinda hadhi, unawashinda mapenzi. Allah anakupenda sana kuliko wao. Allah anakupa malipo, anakutayarisha malipo mazuri makubwa kuliko wao. Kwa hiyo hapa usijali, duniani hawatokudhuru hadi kufa. Madumta ala dhalika, sio kuachia. Madumta, maadamu wewe unakazana, huachii, wema wako uko pale pale.
Kwa haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukaza sisi kabisa na anatukaza nyoyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuomba tuendelee katika kutendea wale wema wetu, japo wao wanatulipa ubaya wao. Tayib, mpaka hapa tunafahamu jamani, tunakwenda vizuri eh? Imam Muslimu rahimahullah taala ndiye katusahihishia. Napenda muniambie ndio, na wengine hapana, yani kufa wanasema nini ile, yani kuhuzunika kusema hapana, ni vizuri. Shukran. Hadithi ya kufuata 319. وعن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من أحب، sikieni fadhila za hapa sasa, safi sana. Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, jambo watu wengi wanapenda hapo. Wa yunsaa lahu fi atharihi, hilo nalo linapendwa sana. Falyasil rahimahu, muttafaqun alayhi. Number 1, hadithi mapokezi ya hali ya juu, imesahihishwa vizuri sana. Anasi kijana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtumikia miaka 10, wala hakusikia ufi wala ubaya wa neno wala kitendo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema hakika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alisema, man ahabba, atakayependa, atakayetaka. Haba hapa ni mahaba, kupenda. Kupenda na kutaka, kutaka kunatokana na kupenda. Kwa hiyo anayetaka an yubsata lahu, anyooshewe, kama vile mnaona unakunja mkeka sasa, baadaye unaukunjua. Ukiukunja unakuwa mdogo, si umekunjwa? Lakini ukiukunjua watu hata 20 wanaketi kwenye mkeka ule. Yule anayeshughulika na familia yote kwa jumla, baba, mama na wandugu zao wote, akiwa hivyo nini umri wake Kwanza, man ahaba an yubsata lahu fi rizqi, anayetaka anyoshewe, yani apanuliwe, riziki iwe pana. Usitafuti zile pete za majini zile, hamna, ule ni utapeli tu, uongo. Kazi ipo hapa, unataka riziki iongezeke hapa sasa, hakuna ubishi eh? Tena mutafaqun alayhi jamani, atakayekuwa na shaka kazi yake. Allah hatumikagi, hadili na watu wa shaka shaka, anadili na watu wa yaqin yaqin. Moyo umejaa, sio moyo wa kutetemeka tetemeka na kutetereka. Lolote utakalolifanya la kheri litende, unajua kwamba hili mna kheri ndani yake. Allah analiona kwamba mimi jambo hili nalifanya kwa ajili ya kheri na kila kitu, Allah anakubariki. Sasa ukiwa wewe mtoto mwema kwa wazazi wako, kwa ndugu zako ndugu mwema, kwa wajukuu mjukuu mwema, basi wewe tayari umeshagonga mlango wa riziki za Allah zile alizokuwa anakupa, basi zilikuwa ni chache. Ukifanya hivi unaongezewa mpaka unashtuka, hii riziki kwa wingi namna imetoka wapi? Kumbe ni yale uliyoyatenda kuwatendea ndugu zako kwa moyo mkunjufu. Allah anaziona nyoyo zetu jamani. Pili, wayunsa lahu fi atharihi, Na azidishiwe katika athari yake, yani uhai wake, uzima wake. Watu wengine hawataki kuzeeka, hawataki kufa. Alright, sasa kama unataka uchelewe hapa ulimwenguni, hebu fanya hivi. Na bana, tumswalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Falyasil rahimahu, basi hakuna mambo mengi, wewe unga tu kizazi chako, ndugu zako, wakishukuru alhamdulillah, wanakushajiisha, wanakuzidishia na wewe moyo wa mapenzi, unaendelea tu kuwamwagia. Kia siku zile za laini laini ndogo au kubwa, wewe unakwenda pale unawachinjia mbuzi tatu na pilau nyingi, na maji safi, soda nini, wewe unawacheki tu. Alhamdulillah kaka, alhamdulillah mjomba, alhamdulillah, raha sana. Wewe keti pembeni, angalia namna wanakula kwa raha na furaha. Kama kuna watoto wa ndugu zako wamekosa nguo za laidi, wanunulie nguo. Uwezo unao. Naam. Kwa hiyo tunaendelea hadithi ya 320. Jamani, mnasikia kama hapa kuna utamu, hapa kuna uhondo, kuna raha, kuna ladha, kuna starehe. Kisoma haya maneno unapata na yani jadhba, unapenda utende hivi, ndivyo tunafaa kufanya. Anhu qala kana Abu Talhata akthar al-ansar bil madinati mala min nakhlin wa kana ahabbu amwalihi ilayhi bayraha wa kanat mustaqbilata al-masjidi wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadkhuluha wa yashrabu min ma'in fiha tayyibin. فلما نزلت هذه الآية، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، آل عمران 92. قام أبو طلحة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن الله تبارك وتعالى يقول لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، وإن أحب مالي إلي بيرحاء، وإنها صدقة لله تعالى، أرجو برها وذخرها عند الله تعالى، فضعها يا رسول الله حيث أراك الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بخ، ذلك مال رابح، ذلك مال رابح، وقد سمعت ما قلت، وإني أرى أن تجعلها في الأقربين. فقال أبو طلحة: أفعل يا رسول الله. فقسمها أبو طلحة في أقاربه وبني عمه، متفق عليه. Hii hadithi Imamu ameirudisha, tulikuwa tumekwisha kuisoma huko nyuma wakati aya imeshuka, wale walio muweka Allah katika nyoyo zao, maneno ya Allah kwao yalikuwa hayapiti hivi hivi. Anas radhiallahu anhu anatukumbusha hicho kisa kwamba alikuja Baba Talha, alikuwa na ile bustani kubwa inaitwa Bairaha mbele ya nyumba na masjidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bustani kubwa ya miti mingi na maji matamu kweli kweli. Basi aliposikia kwamba hamtotenda wema wa kweli hadi mutoe katika vile muvipendavyo, sio vile muvichukiavyo au vile mmevichoka, vile mnavyovipenda. Akaja akamwambia Rasulullah, mimi kwa kweli nimesikia Allah tabaraka wa taala kashusha aya ya kwamba tutoe katika vile tunavyovipenda, na mimi kwa uhakika nina mali, unaiona ile bustani, naipenda sana katika mali zangu zote, Sasa mimi ninaikukabidhi ya Rasulullah, hebu shughulika, fanya unavyotaka katika kugawa ile bustani yangu. Rasul sema kwa furaha, na alikuwa anapenda kutembelea bustani, anapata kivuli, anapata maji matamu, anapata hewa nzuri, anapokula katika matunda. Basi kwa raha anamwambia, bakhin malun rabih, malun rabih, yani mali yenye faida sana, unapata faida sana, unapata faida nyingi sana, yani huwezi kujua kiwango cha faida na thawabu na kheri ambazo umepata kwa kutoa sadaka hiyo. Ila Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuichukua kuwagawia maskini na mafakiri wa Waislamu, akamwambia hebu rudi, angalia katika familia, watu wa karibu yako, wale waliokuwa na shida kweli kweli kuliko wengine, wakatie katie vipande na wao wapate kidogo kutarazak, yani kupata riziki kupitia hiyo bustani. Kwa ufupi ndio kisa hiki ambacho tulikuwa tumesha kisoma, nacho kimesahihishwa na Imamu Al-Bukhari na Muslim, Allah warehemu. Tunasogea mbele 321. Wa Abdillahi ibn Amri ibn al-Asi radiyallahu anhuma qala aqbala rajulun ila nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam faqala ubayi'uka ala alhijrati waljihadi abtaghi alajra min Allahi ta'ala. Qala fahal laka min walidayka ahadun hayyun? Qala na'am, bal kilahuma. Qala fabtaghi al-ajra min Allahi ta'ala. Qala na'am. Qala farji' ila walidayka fa ahsin suhbatahuma. Muttafaqun alayhi. Wa hadha lafdhu Muslim. Wa fi riwayatin lahuma jaa rajulun fasta'adhanahu fil jihadi faqala ahayyun walidak? Qala na'am. Qala fafihima fajahid. Naam. Abdullah ibn Amr ibn al-As, yeye na baba yake mzee Amr ibn al-As ni katika wale wale wabashiri wa pepo, Allah waridhie. Mtoto na baba bana, wote hawa peponi mashallah. Qal Abdullah alisema aqbala rajulun ila nabii Allah sallallahu alaihi wasallam, jamaa mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kijana ana nguvu, sio mzee mzee wala taaban, hapana. Faqala, akamwambia Rasul sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ubayi'uka ala alhijrati waljihadi, ninakupa ahadi, ninakuahidi. Bai'a maana yake ni ahadi, unajifungamanisha na yule mtu katika matendo mema, na madamu ni kiongozi anaahidiwa kutiiwa katika njia ambazo hazimkosei Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hazimkosei Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni kaida, kanuni, kawaida katika maisha yote ya viongozi na raia. Basi Mtume sallallahu akamsikiliza kijana, anasema mimi nakuja hapa kuchukua ahadi kwa ajili ya jihadi, hijra na jihadi. Hijra maana yake kuhama kutoka Maka kwenda Madina, kukimbia ukafiri, kufuata Islamu, kwenda kujenga jamii ya la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah, na kupambana jihadi. Kwa yote hayo kuyafanya na kuahidi nikitaraji ujira kwa Allah jalla jalaluhu, kwa Allah mtukufu. Qal ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, fahal laka min walidayka ahadun hayyun, una mzazi mmoja au wote wawili? Kati ya wote wawili yupo basi hata mmoja amebaki hai? Qala naam ya bal kilahuma, akasema ndio, wapo wote wawili kabisa. Bas Ar-Rasul sema akamwambia, qala fabtaghi al-ajra min Allahi ta'ala, fatabtaghi, naam, unataka ujira basi fatabtaghi, nenda kautafute ujira kwa wale wazazi wako wawili. Bas qala naam, yule jamaa kakubali. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuongezea, qala farji' ila walidayka fa ahsin suhbatahuma, rudi kwa wazazi wako uwafanyie wema, shirikiana nao katika maisha vizuri. Muttafaqun alayhi. Na huu ni upande mmoja wa Imamu Muslim. Lafdhu ya Imamu Muslim manake ni matamko ya Imamu Muslim katika upokezi wake. Ama wote wawili, wa fi riwayati lahuma, wote wawili walikutania kwenye jaa rajulun fasta'adhana fil jihadi, alikuja mtu akaomba ruksa akapigana kwenye mapambano, uwanja wa mapambano. Faqala, akasema ahayun walidak, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, wako hai wazazi wako? Qala naam, akamwambia ndiyo. Qala basi fafihima fajahid, nenda kafanya jihadi. Yale tulizungumza kwamba sio upanga peke yake wala silaha wala nini, yani kila kitendo kikubwa kizuri chenye juhudi nyingi kiko ndani yake. Unasikia hapa jahada, jim na ha na dal, ndio moyo wa tamko lenyewe. Hata ikiongezeka mujahidi na jim na hau na dal, japo kumeongezeka mimu na alifu, mujahiduna, mujahidati, vyovyote vile utakavyokwenda ukageuka narudi pale pale. Na jimu na ha na dali ni katika juhudi. Man jitahada wajada, Waarabu wanakuambia hivyo watu wa mjini mjini, eh? Anayejitahidi asichoki, wajada, mwishowe atapata tu. Sawa. Kwa hiyo hii hadithi imemalizikia hapo. Kijana akarudi nyumbani kwenda kuwashughulikia wazazi. Na hapa maana yake nini? Maana yake wewe kama kiongozi lazima ujue hali zote zile ambazo wale watu madhaifu wajue na ujue udhaifu wao ili uwashughulikie, uwahudumie. Hayo ndio alifanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kina Abubakari na kina Umar radhiallahu na kila kitu, sababu uongozi ni uzazi, tena mzazi kabisa kuliko hata wazazi wenye kuzaa, kwa sababu amekabidhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala raia wake, na madam Allah kamkabidhi, basi majukumu ni makubwa na ni mengi mazito. Kwa hiyo katika wale marais wetu kule wakiwa watashiba, raia wakalala na njaa, wakiwa wao wana afya njema, raia wanakosa dawa, wakiwa watoto wao watasoma vizuri masomo ya hali level za hali, na watoto wengine wa maskini wamekosa kabisa nini malipo au hata daftari, hawana hata ujanja wa kusoma. Unyonge wa raia wote utaanguka kwenye kichwa chake kwenye masulia yake, ataulizwa. Na hayo tumekwisha yasoma katika hadithi zilizopita. Tunaendelea. Allah warehemu enyi waheshimiwa, Allah wazidisheni ilmu, awazidisheni na fahamu na matendo yanayotokana na ilmu hii tunayoisoma. Ya 322, wa anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam qala laysa alwasilu bilmukafi walakin alwasila alladhi idha qata'at rahimuhu wasalaha, rawahu al-Bukhari. Vile vile upokezi wa hadithi hii unaendelea kutokana na Abdullah ibn Amri ibn al-As radhiallahu anhuma. Abdullah alipokea akasema, Nabii sallallahu alaihi wasallam alisema, anayeunga si yule anayetoa tu anapopewa, lakini anayeunga jamii yake, familia yake, ni yule ambaye jamaa zake wanapomkata yeye huwaunga. Kwa hiyo haya yanafanana na yale tumekwisha kuyasoma, bali hapa sio tu yule aliyepewa akatosheka ndiye maanake anaona ha, wacha na mimi nijitahidi niunge undugu. Ukipewa unga undugu, kama ukupewa unga undugu tu, undugu haufaki bwana. Waswahili wakwambia damu nzito kuliko maji. Tayib. Kwa hiyo undugu, ukaribu mzito kuliko kila kitu. Naam, Imamu al-Bukhari rahimahullah taala ndiye alitupokelea hadithi ya 323. Wa an Aisha qalat, Bibi Aisha alisema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama arrahimu muallaqatun bil arshi taqulu man wasalani wasalahu Allahu wa man qata'ani qata'ahu Allahu, muttafaqun alayhi. Mama yetu Bi Aisha radhiallahu anha anasema au alisema, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba arrahimu, kizazi, kizazi, mzazi, kizazi kinaning'inizwa, kimening'inizwa chini ya kiti cha Allah cha heshima, arshi, sio kama viti vyetu. Hicho kiti kinashinda mbingu na ardhi ukubwa. Sio imagine labda ni kile kiti chako cha barazani. La, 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 la. Sasa kizazi kwa heshima yake Allah aliki weka pale chini ya arshi, kimedaka kama vile unabandika kitu kwenye kama haya mataa yetu vile yanavyoning'inia. Aha, sawa sawa. Mfano mzuri kama vile haya mataa tunavyoyaning'iniza hivi, yameshika kule kwenye dari. Kwa hiyo kizazi nacho kiko hivyo, kila mara kinawaombea watu dua njema au kinawaombea dua watu mbaya. Dua njema ni ipi? Ewe Allah, muunge atakayeniunga. Ya Allah, mkate, yani mpe adhabu, mpe misukosuko, mpe matatizo atakayenikata. He, kazi nzito eh? Allahu akbar. Basi hadithi yenyewe sahihi kama hivi, mzee Al-Bukhari na Muslim ndio wametusahihishia. Kwa hadithi yetu ya mwisho tuchukue hii, mama wa waumini, kwa mara ya kwanza tunamsikia kwa mara ya kwanza eh? Unajua wakina Bi Aisha walikuwa bado vijana vijana radhiallahu anha, kina Hafsa Lakini kuna wengine pia kina Zainabu hawakuwa na wanachangamkia kupokea na kusema, walikuwa wanapokea wenyewe, wanabaki nayo wenyewe. Lakini Bi Aisha alikuwa akipokea na huko anatumwagia na sisi. Unaona, Bi Aisha anazo hadithi nyingi sana na dada yake Asma binti Abi Bakar vile vile, watoto wa mtukufu watukufu bwana. Basi anasemaje bibi nani Umm almu'minina, an Umm almu'minina Maimunata binti al-Harithi radiyallahu anha annaha a'taqat walidatan wa lam tasta'dhin an-nabi sallallahu alayhi wasallam falamma kana yawmuha alladhi yaduru alayha fihi qalat ash'arta ya Rasul Allah anni a'taqtu walidati? Qal aw fa'alti? Na'am. Qalat na'am. Qala ama innaki law a'taytiha akhwalaki kana a'zama liajriki. Muttafaqun alayhi. Kama kawaida mwanamume mwenye wake wengi mwisho kwa Waislamu ni wanne, lakini Rasul sasa alikuwa na hadhi yake mwenyewe kwa ajili ya kuusambaza Uislamu, akaruhusiwa akaoa matumbo mbalimbali, makabila mbalimbali, hadi wakati fulani Allah akamwambia basi natosha, la yahilu laka nisau ba'd walau a'jabaka husnuhunna. Stop, full stop. Hakuna tena ruhusa ya kuongeza mwanamke zaidi ya hao 9. Sasa Bibi Khadija ndiye alikuwa wa kwanza 10, na yule bibi binti wa Kiyahudi aliyemwambia maneno machafu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha akakasirika na kumwacha hapo hapo. Amemwoa lakini alikuwa bado hata hajamuundama, akasema tamko baya sana. Rasul sema hakulistahamili hilo wala hakulivumilia, akamwacha. Kwa hiyo walikuwa 11, wawili hawapo wakati huu Bi Maimuna anaongea haya, na huyu Bi Maimuna pia ni katika kifamilia cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Waarabu wa Maka sana sana alikuwa babu mmoja, sikia Makureishi kina Bani Hashim kina nani hivyo basi Allah muiradhi. Ilikuwa siku yake sasa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda kulala kwake, naye alikuwa amemwacha huru Walida. Walida ni kijakazi, yani mwanamke alikuwa anamtumikia Bi Maimuna, kijakazi, mtumwa. Ar-Rasul sallama hakuwa amechunguza hayo. Unajua wanaume akiingia anashughulika na mambo ya muhimu tu. Hakuwa ameangalia akaona kwamba yule Walida wako yuko wapi. Yeye mwenyewe bibie hapa akamwambia, ya Rasulullah, umeona chochote hujaona? Rasul sema akamwambia nini? Akamwambia, ashaarta ya Rasulullah, haujahisi chochote? Inni a'taqtu walidati, mimi nimempa uhuru yule kijakazi wangu. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala awa fa'alti, umetenda hivyo? Qalat naam, akasema ndio. Qala Rasul sallallahu akamwambia, ama innaki law a'taitiha akhwalaki kana a'zama liajriki, lau ungelimchukua ukampa mmoja katika maakhwal khali, kuna ammi kuna khali.
Khali ni wajomba, ammi ndiye baba mdogo au baba mkubwa. Ungewapa wajomba zako bwana, ingekuwa ni ujira mkubwa sana, lakini alikuwa ameshayatimiza, wala asingeliweza tena kurudi nyuma. Muttafaqun alayhi. Kwa leo tutosheke na utamu huu na raha hizi za kuishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake na masahaba wake, ha? Vijana, wazee, raha sana, kama vile tuko hadharani, kwenye hadhara yake, yani kwenye kikao chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ametukaribisha nyumbani kwake, tunamsikia Bi Aisha akisema, tunamsikia Bibi Maimuna akisema, tunamsikia mfanyakazi wake Bwana Anas bin Malik akisema, tunawasikia wengine wamekuja kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam pale, ikiwa ni masjid tuko naye popote pale. Yani haya yote tu imagine kwamba tuko na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo tutakuwa tunapata ladha ya mafundisho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama vile vile ukiwa unasoma Qur'ani kwa aina zozote zile, ndani ya sala, nje ya sala, wewe lazima uchukue heshima za Qur'ani uzipandishe mpaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisoma yale maneno, fanya kama unamsikia Allah jalla jalalu anakuambia wewe. Usiseme mimi nilikuwa nasoma Qur'ani tu, nataka kujua habari, kisa cha Mtume Musa, kisa cha Mtume Yusufu. Hapana, hapo hutopata utamu na ladha. Chukua na udhu wako na nini, umeketi vizuri, umependeza mbele ya Allah. Angalieni kisa kidogo tu, maalimu mkubwa katika waalimu wa hadithi na fiqhi wa Madina, Mtume kule kwenye mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anaitwa Imamu Anas bin Malik, no, Malik bin Anas, Allah muiradhi. Alikuwa akitaka kuja kusomesha kama hivi hadithi. So alikuwa ni mtaalamu na madhehebu yanaitwa Imam Malik. Basi kabla kwenda darasani, anatoka nyumbani anataka kwenda masjidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenye alikuwa ni imamu wa mtu wa mji wa Madina. Anachukua bafu, anatafuta nguo nzuri, manukato safi, amependeza, anakwenda masjidi kusomesha. Watu wakamuuliza, ya imam, kila siku kwa nini hivi? Akaambia, mimi sioni kitabu wala sioni tu hadithi kwamba ninakwenda kusomesha watu. Mimi ninajiona kwamba niko mbele ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana napenda nipendezee maneno yake, mafundisho yake, kama vile vile Allah alituambia katika Qur'ani, ya ayuhan nasu ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin, enyi wanadamu, chukueni mapambo yenu mupendeze kila mnapokwenda kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wazee ndio maana walipata baraka ya ilmu, wakatajwa toka wakati ule, karne na karne na karne, mamia ya miaka mpaka yaum alqiyama. Tunawasoma sasa leo, tunawasikia, hatukuwaona, hatukugusana nao, na ndio sio maswahaba eh? Hawa ni ile karne ya pili baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafunzi wa maswahaba hawa. Kwa hiyo Allah aliwabariki kwa ajili hiyo. Nasi tukitaka tubarikiwe, sio yale ya kanisani, barikiwa barikiwa, hapana. Yani ukweli, hapana matamko ya kuwainawisha watu, kuwakosha bongo bongo bongo, hapana. Kuwavuta sana na kuwavutia na huku mjanja mtu, hapana. Hapa ni Allah anaona ndani ya nyoyo zetu. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala pale tulipo, pale mlipo, pale walipo, atujalie tuwe katika watu wema.
Hivi ndivyo Mtume Yusuf aliomba neno lake la mwisho. Neno lake la mwisho anaambia tawafani musliman wa alhiqni bisalihina. Utadhani hakuwa katika wacha Mungu, na wakati alikuwa ni mtume wa Allah. Anaambia ya Allah, Rabbi, Bwana wangu nijalie. Aya ni ndefu, dua yake ni ndefu. Qad ataitani min almulki wa alamtani min tawili hadithi fatir as-samawati anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman, nifishe Muislamu aliyesalimika, kajisalimisha kwako mia kwa mia, bila kutetereka, bila kutetereshwa na yeyote. La pili, wa alhiqni bisalihina, huko peponi unikutanishe, uniunganishe na watu wema. Dakika moja, karibuni wapendwa wa Allah, wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, karibuni, karibuni. Basi kama hakuna swali, tuombeni hata dua. Kukaa kimya kwenu kunatisha jamani. Basi tupeni maneno matamu mawili matatu. Mnayo mengi sana, lakini kuna kizuizi gani hapa tuko?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam. Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallahu fikum Sheikh, jazakallahu heri kwa darsa. Hatuna kiziwizi na ukimya wetu, manake tumenogewa tukitafakari utamu wa maneno na muda umekwenda, ni kunogewa wallahi Sheikh.
Amina. Barakallahu fika, Allah wabariki, Allah wabariki wote nyote.
Allahumma amina, Allahumma amina.
Shukran, shukran. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi.